Welcome to episode 4 of SACHO Chronicles with Naitwa Sheldon. Enjoy. Hebu jitokeze, jionyeshe imara mbele ya watu. Ten, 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 ten. Hey, mng'aro wa kiwi. Niliwa promise last time tavaa viatu, nimeshavaa, niko fine, thank you. Naitwa Sheldon. For those of you who are joining this channel for the very first time ever, shukrani tu sana. Before I just tell you what it is all about, I want to send shout outs to Sacho High School guys. Thank you for your support. And all those guys that never went to Sacho, but you relate to these stories, yeah? Unajua, you went to one high school that had the same culture like Sacho or related in one way or another. Nasema tu asante sana. Sacho High School, especially class of 2005, class of 2007, class of 2008. Gani ingine walikuwa shared pale wakapeana feedback. I think it's 2009. Nasema tu shukrani, shukrani sana. No, 2010 actually. And I believe that it's gonna be big. It's gonna be big. Ni patience too. So this story is about my SACHO Chronicles. It's episode 4 that we are in right now, na tumekuwa tukipiga kadha wa kadha from episode 1 to 3, and it's been gaining, it's been gaining maze. We've reached 623 subscribers as I'm shooting this video. 623 subscribers, and I'm so looking forward to that day when we shall be talking of 20,000 subscribers. Na mnaochi video mnasema, God ametoa msee mbali. Ai, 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 ai. God ametoa msee. Wacheni Mungu aitwe Mungu, yeah? But it's a process, yeah? Ni pole pole tu, and your continued support will be so helpful. So today, the title of this tutaita Ravine Bread. Ravine Bread. Hiyo mkate ilitesa Sacho. Mkate inaitwa Ravine. So Ravine, there were three kinds of breads in Sacho. There was Ravine bread, which was always constant on every day. Then there was Kingsmill. Kingsmill tulikuwa tunaita mkate wa wishwa. Yaani ni ile mkate unashikashika, ishabomoka, haina structure, haina uwezo vile. Unajua, if we are to put it in first world countries, second world countries, third world countries, though walisema siku hizi hakunanga second world countries, tungeiweka kwa third world countries, developing countries. And then if we were to put Ravine, tungeiweka kwa second world. Yani hamjafika bado, lakini mko kuji, but you are sustainable. Alafu kulikuwa na ile yenye ilikuwanga ni kiasi kiasi, ilikuwa inaitwanga Valley Bread. Hey, Valley ilikuwa inakaa mingi Sato na Thursday. Hiyo mkate ilikuwa fine, thank you. Wa! You know, have you ever eaten bread na una feel ni kama una eat keki? And how the structure is crust, una feel, oh! But pali Ravine ilikuwa inashindia Valley Bread ilikuwa that Ravine ilikuwa ni kama ugali, ilikuwa kitu mzito, eh? Kindu strong, eh? So bread in 2005 was going for 22 shillings in Sacho High School. It was not so much different from these other schools or towns. And for you to eat this other kind of bread, ilibidi unatoka nje ya shule. That was like Super Loaf, Kingsmill or whichever other kind of bread. Na unge travel mpaka Nakuru ama Kabarnet ndio upate hiyo mkate. So context, context, hatujafika huko kote mbali, bado tuko form 1. Day 1 bado, episode 2, episode 3, episode 4, day 1. Tushafika pale prep jioni. Prep, unajua sasa washafika pale wiki ya kwanza, wamekaa kaa, unaangalia tu kwa madirisha tu pale, madirisha tu pale ni mikate zimejaa bana. Form ones bado wako na pesa, eh? Ilikuwa ni hamwezi mkarudi dorm after mmenunua bread kwa canteen. So what happens is you go for bread in the canteen, go for supper, then you unapanda upwards upstairs mpaka class, attend prep from 7 p.m. to 10 p.m. Mko prep. Na hiyo time mkate iko pale kwa dirisha. Mikate ziko tano zinafanana za yellow. Ravine, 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 lakini msee anajua yake ni bread number 3 na hata ameandika jina na bairo. So mi sikununuanga mkate siku ya kwanza because I had not yet even gotten into the drill and all that, bado na adjust kutoka home nini. Tukakam, nikakaa prep 7 to 10. Kulikuwa na revision of courses, zilikuwa zinafanyika hiyo siku. Tukaenda kwa staff room pale nje, watu wanaambiwa wachague kwa technicals. Technicals were basically six in Sacho. We had home science, we had business studies, we had French, We had agriculture, we had music, and we had computer studies. So you're supposed to choose two, which will bring the total of the subjects that you're doing to 11. The other 9 subjects were English, Kiswahili, mathematics, biology, chemistry, physics, and then those are 6 already. Which were these other ones that we were doing? Yep. We ngoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuna geography, history, and CRE. They were compulsory. So those are already 9 plus 2 from the technicals, which bring it to 11 subjects. So pale hivi nikaenda kwanza, during that prep kulikuwa na mwalimu anaitwa Mr. Sambu, ndiye alikuwa anachagulisha courses. Ai, nikaangalia hapa hivi French. Ai, French siwezani nayo. French unajua nilichukia kuanzia class 4. When our teacher was changed and when the new teacher was brought in, our teacher in French in class 4 Immaculate Primary School was called Mr. Bumba. Bumba alikuwa yani ule msee msuthi, yani anaongea ki French una feel tu yani like oya wela wela tumefika. But then comes in a time when Mr. Gamboziza comes in, and what Gambo has is quite different from what we were used to, because he was so aggressive in how he was pushing out issues. Akikuchapa anakuuliza, "Hey, comment tu t'appelles, eh? Comment tu t'appelles, eh? How come you do not know French, eh?" Hey, niko like, hey, attitude bana, mimi sijisikii na hii kitu. And that's how I hated French. So I had chosen French and business. Then it reached a point I was like, no, me, I want to change. I don't want to do French and business. I want to do something that is easy, that will give me an A bila kustruggle. So I changed it hapo hapo and wrote music and home science. So the two extra subjects that I was doing was music and home science. Anyway, hiyo ilikuwa tu by the way yenye nilikuwa mnafaa mjue. Tunarudi class, kengele ikalia tena ya 10. Mnakumbuka kwa ile episode nyingine niliwaambia kengele inapigwa wapi? Form 3 Central. Form 3 Central was below the library. So ikapigwa, tukatoka tukaenda kwa hostel sasa. Sasa hapo kwa hostel ndio unaanza kujua roommates ni akina nani. Mnakumbuka episode 2 niliwaambia nilipelekwa Cube 1 na jamaa anaitwa Chakoleta. Sasa hapa hivi ni introduction to the roommates. Tin, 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 tin. Who are my form fours? Nilikuwa na form fours watatu. One alikuwa anaitwa, no, actually walikuwa wawili. Yeah, form fours wawili, Shadrack Tuwei na Shadrack Cheruiyot. So I had two Shadracks. And in form 3, my form 3 was called Collins Kiprotich, an amazing guy. Yeah, alikuwa form 3 North. Shadrack Tuwei I think alikuwa form 4 North, and then Shadrack Cheruiyot alikuwa form 4 South kama sijakosea. Then we had in form 2, I had two form 2s. Another Shadrack who was Shadrack Shadi alikuwa anaitwa Shadrack nani? There was just a Shadrack. He was in form 2 Central. And then there was my form 2 in form 2 South. Alikuwa anaitwa Robert Cheptirim. Sasa anafanya kazi za kukata vifungu za gari. An amazing guy with the stuff that he does. Then there is in form 1, my fellow form 1 had not yet arrived. There was no form 1 at that time. I was the only one who had come into that room. But later on, it came to be Edgar Yatich, EKY, Edgar Kiptoo Yatich. So, hapa hivi ndio wase wako tu like, hey, niaje form 1 bana. Hey, niambie bana ulikuwa wapi? Hey, umetoka Nairobi bana. Hey, toka Nairobi eh. Yani attention iko kwako eh. Form 3 amebambika umekam, form 4 amebambika umekam. Yani hiyo wiki ilikuwa tu ni wiki ya you are being treated. You are the king mazee. So na wewe pia unataka kulearn what is it about Sacho that I need to know, because already uko na culture shock siku ya kwanza. So form 1, form 2 akaniambia tulia Chepti. Chepti akanunua mkate hapo hivi. Akanini, akaleta mkate kwa room. Alikuwa amenunua mkate moja, so tukashare na yeye ya Ravine. So vile amenikatia mkate bado anataka kunipakia Blue Band, anataka kunipakia jam. Kuna kajamaa kanaitwa Chacha. Chacha alikuwa ametoka room ile side ingine. So every house has 16 rooms. The rooms were called cubes. So ukiingia hivi kwa hostel, on one side we have 8 cubes, 4 facing each other. There are 4 on this side, 4 on the other side. On this other side, we also having, on your right hand side, we're also having another 8 cubes. 4 on this side, 4 on the other one. So I think Chacha alikuwa room 9 10 9 10 11 12, either room 11 ama 12. Ametoka huko kote because wanafaa washare mkate na Cheruiyot. Mi kidogo naona mkate inakatwa juu ya kitanda. Ni maform fours. Kamkate kanakatwa juu ya kitanda, kana wekelewa juu ya kitanda hapo hivi. Bedsheet zetu zilikuwa za blue. My friend, analysis ilikuwa inafanyika pale for around 60 seconds. Ilikuwa the rule was mwenye anakata hachagui. Wewe ukikata, kata fairly. Ukikata vibaya, ule mwenye amekuja kuwitness, yeye ndiye atachagua ni gani ataenda nayo. So ukikata moja kubwa ingine ndogo, anaenda na ile kubwa. Hapo hivi ndio one of the reasons ilikuwa inasaidia Sacho watu wanapita hesabu. Symmetry tu iko pale hivi imekatwa. Mkate inawekwa tu hapa hivi. Yaani unapata maform fours wawili wameweka macho mbili hivi. Mtu anajaribu kupima tu gani ndio kubwa. Chacha akasema, "Ah, ni sawa." Chacha alikuwa na nickname inaitwa Yellow. Yellow ni alikuwa light skin sana. Yaani alikuwa, unajua kuna wale kuna kuanga na brown skin na kuna yellow skin. Sasa Chacha alikuwa kwa ile level ya yellow skin, yani umeiva sana. Ngozi imeungua sana. Tukakaa pale hivi sasa ndio nikaanza kulearn ma Chacha akatoka akaenda, tukabaki wasee wa room. Hapa sasa ndio naanza kulearn culture ya Sacho vizuri, eh? Unaanza kuelewa, okay, hii language policy ni nini wasee, hebu nielezeni. Kwanza wakaniambia, "Boss, tulia, tulia." Now our room ilikuwa room 1. Ukitoka tu hivi room 1 uingie kwa corridor pale nakwambia kwa entrance ya hostel, school captain Power Tab, room yake iko hapo hivi, ilikuwa inaitwa chamber, head boys chamber. So one of the things that Power Tab alikuwa anafanya ni alikuwa anachapa maraundi jioni juu ya language policy. In fact, language policy was a bigger thing than running policy, because running policy ilikuwa tu kitu yenye mnakuwa sorted hapo tu 1 2 1 2 mkiwa pale kwa stairs, but language policy, ndio unaanza kuambiwa mastori. Sasa language policy huwa hivi baba, ukipatikana unaongea kwa Kiswahili kuna punishment, na hiyo punishment haiko measured. You are at the mercies of the prefect who has found you. Huyu prefect akiamua utaosha stairs, utaosha class, utaosha dining hall, ashaamua. So you don't argue with him. Niko like, okay. Ndio maana nilisikia msee aliambiwa aoshe stairs zote, nini, stairs karibu 20 leo. Ndio hiyo exactly. Na kesho utasikia msee mwingine ameambiwa akate afyeke nyasi sababu ya kuongea in Kiswahili. So you are at the mercy of the prefect. Na sai hata vile tunaongea ni muhimu sana. Juu room yake iko pale, muhimu sana u keep it English, cause kuna vile anapiganga maraundi kwa madirisha kwa hizi macurtains. Our windows used to have curtains, so utapata tu vile kuna vile ukiwashanga light kwa room usiku si rahisi uone msee akiwa nje. But the beauty was that on the other side you could see, because there was another hostel on the other side which was Kilimanjaro and Longonot, ungeona through the window. But what Power Tab used to do is angekaa mtu asimame kwa dirisha yenu, ako tu nje ya dirisha tu hapo hivi, amumuoni. Of course, kuna vile anakuanga melanin ako sawa. Melanin pale ako sawa sana. Then mnasikia tu, "Young man, I see you've decided to take the rule under your own hands, yeah? So, Form 1 and Form 2 and Form 4 in my list. Immediately, I need your names." And alikuwa sharp na names, akishajua jina yako mara moja. Hey, bro, bro, he doesn't forget you. So tulikuwanga always on our toes kuanzia hiyo time. Mi vile waliniambia hivyo niko like, me I don't want to get into problems with anyone. By all means, I'm going to be speaking in English. And I was so keen in language policy. These stories I'll be giving in Swahili and Sheng because we have many viewers who we would like them to relate. They are not so far into the English diction as we would like to put it. But I find the stories come better and easier when they are done in Swahili and some little bit of Sheng. So please be catching up so that you will even upgrade some of your diction in Sheng, especially if you're a parent and you went through these schools back then, and kids are coming home with some languages that you do not really understand. At least you can get some heads up on this station. But I'll try as much as possible to keep it balanced so that guys who are into English and those that are into Swahili will be able to be at the same par, at the same level. So that was how I got to know my roommates, and that was the first night. Na ikabidi sasa tumekuja tuka doze. Before we doze, so what tells you that you need to doze? Mi nishapatiwa bed yangu yenye iko juu pale, na Ikafika around saa 5, ile ilikuwa 10:55, kuna msee tu akaanza tu kuimba kwa corridor, "The time is up, the time is up, the time is up, the time is up. 5 more minutes I'll be switching off the lights. 5 more minutes I'll be switching off the lights." Hey, shangaa nauliza, "Hey, huyo ni nani tena?" Naambiwa sasa huyo msee umesikia? Huyo msee anaitwa Bo Brian Awonda. Huyo ndio dining hall captain na yeye ndio husimamia lights. Ata switch off lights za ile house ingine na switch off lights za hii. Akisha switch off lights, hakuna kuamka kwa lights tena mpaka 5 a.m. Kama unaenda kwa washroom, unaenda na darkness. Na 5 a.m. ndiye ata switch on lights. Akisha switch on 5 a.m., watu wanaamka kuanza kufanya duties. Na by 5:30 tunafaa tukue kwa dining hall. Tumechomoka, tumeenda kula breakfast. Na breakfast, by the way, kijana, ni uji. Unasikia? Alafu kisha toka hapo hivi tunaingia prep 6. So 6 ikishafika unachapa preps mpaka around 7:20. Kama ni siku ya assembly tunaenda assembly, kama ni siku ya class meeting ni class meeting. So because kesho ni Tuesday, tunaenda class meeting kuanzia 7, kuanzia around 7, ilikuwa 7:30 mpaka around 8:15. Nikasema hiyo iko sawa. Hey, okay, kwa hivyo kuna schedule, nitakuwa tu nikijifunza polepole. Mimi unajua nimemiss orientation. So that's how we lights zikakuja zikazimwa saa 5. Kasikia everybody be asleep. Tukasleep in tuko mattress zetu, nishakula mkate yangu yenye form 2 ameninunulia, niko tu like, hey, hata kama kuna kutakuwa kugumu, at least niko na godfather mazee. Niko na msee atani take through this journey. Na true to it, 5 a.m. ilikuwa tu ni wake up, wake up, wake up. About how Tuesdays were in Sacho, siwezi nikamaliza kwa hii episode. Tunaweza anza na tupige hiyo story, tupige tuinyoroshe in a way that we might not really finish it vile tunataka. So this is what we are saying. Tuikatie hapo. Tuikatie tu hiyo usingizi hapo hivi, eh? Lala na mimi. Lala tu na mimi. Chukua space yako. Kama wewe ni mtu wa kuota na kukoroma, chukua space yako tafadhali. But for now, subscribe mazee. Thank you for your support. Subscribe to the channel. Share this content bana. Share kuanzia episode 1. Sukumia mtu umwambie, hey, kuna story fulani ya high school unafaa usikize hapa hivi, eh? Inatukumbusha back to the memories vile kulikuanga kule hivi. And yeah, comment. Shukrani tu sana. Naitwa Sheldon, the trendsetter and the storyteller, talentpreneur mwenyewe. Looking out for episode 5, yeah? Baraka kibao. Yeah.